Yes, mtazamaji wa Watamu Online TV, niite Kusho Lamani, karibu sana kwenye segment yetu mpya inafahamika kama Story Story. Nikiwa niko na mwenzangu hapa anafahamika kama Presenter Sami 254. Interview hii inakuja kwa katasi ya Havila Garden City, ikiwa ni location moja smart kabisa. Unaweza kuja na familia yako hapa over the weekend, kwa have family fun. Kuna mambo mengi kibao tu utakutana nayo hapa. So, karibu bwana.
Asante sana.
Leo nimekuweka kitimoto bwana. Leo tunazungumzia kuhusu nini labda wasanue?
Leo tukiwa tunazungumzia kuhusu mihadarati. Kwa nini vijana waingia kwa mihadarati?
Okay.
Ni sababu gani ambazo zinachangia sana sana vijana waingie kwa mihadarati?
Okay. Ya, ni kweli mihadarati inatumika na watu wengi katika jamii yetu, lakini kwa sasa, kwa maisha sasa, tunaweza kuona kwamba vijana ndio wengi ambao wanapotea hasa katika mambo ya mihadarati. Labda Presenter Sami 254, utusanulie ni mihadarati kama gani ambayo inapoteza vijana wetu sasa?
Tukiangalia kwa sasa vijana wengi wana kuna bangi, alafu kuna mambo na mogoka. Mogoka ndio ambayo imeingia sana hususani kwa jamii yetu.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo bangi na mogoka. Vipi kuhusu pombe, tuseme kama mnazi?
Ya pia hiyo iko sana sana. Hiyo iko pia sana sana ya.
Okay. Okay. Kwa hivyo hapa tunasema kuhusu bangi, mogoka na hizi ndo ambazo zinachukua vijana wetu kabisa.
Na pombe. Kabisa.
Okay. Sasa nikuulize, wewe kama kijana wa sehemu hii na kijana wa Mkenya, nataka niamini kwamba umeishi na hawa watu na umeona, unadhani ni sababu gani ambazo zinafanya vijana wengi wanapotea katika mihadarati?
Okay, kwa mimi naweza sema ni influence kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanaenda na team.
Okay.
Ukiangalia age mate wanaenda, hakuna kazi wanafanya, wanakaa na wenzako kama ni mogoka wanatafuna pale na yeye anajiingisha. Ndio inakuwa sana.
Kwa hivyo pia pressure tuseme kwa mfano ya kwanza, si ndio? Na labda sababu nyingine?
Sababu nyingine ni idleness. Ukiangalia hata mimi tayari binafsi nishajaribu kufight na hiyo hali kwa sababu kuna vijana ambao niko nao zaidi ya 50 nishaweka pale kwa hall na wafanya training. Na ile training huwa tunifanya ikiwa iko free. Tunafanyia free kwa sababu ukiangalia sana sana vijana wengi wanaingia kwa mihadarati hususan wakati wa jioni. Na ile wakati wa jioni ili aingie kule, sisi tunaweka pale hall, social hall, Watamu social hall pale wanafanya training ya taekwondo na ile training iko free. Sasa unapata yule kijana hawezi akaingia kule kwa mihadarati kwa sababu ukiangalia ile time aingie ndio uko naye pale.
Okay.
Na akitoka pale amechoka, anaenda nyumbani, anaenda kusoma.
Okay. Oh, kwa hiyo tuseme wewe kama Presenter Sami 254, jinsi ambavyo umeweza kuzuia mihadarati katika familia ama katika jamii ni umejaribu kuondoa hiyo idleness kwa kutrain watu taekwondo.
Kabisa.
Okay. Na mimi sababu nyingine ambayo nadhani labda ndio inafanya vijana wanapotea katika mihadarati, kuna ile hali ya kutaka kujaribu. Sawa, labda mtu hata hana ile peer pressure, labda ana kazi pia, lakini ile kutaka kujaribu, kwani mtu akivuta bangi uko vipi? Ama hili jaba mbona linapendwa sana watu wengi, kwani iko vipi? Mimi nafikiria hiyo pia ni sababu nyingine ambayo inachangia katika vijana kupotea katika mihadarati. Nikuulize Presenter Sami, kuhusu labda tuseme vijana wanakosa role models, yani wanakosa watu ambao wanaweza kuwaiga. Labda kijana katika familia anaona babake ndio yeye tayari ni mlevi, labda ndugu zake wakubwa ndio wametangulia. Hivyo nadhani kukosa role models pia inaweza changia.
Inaweza, lakini mimi unajua sana sana najaribu kuangalia nini. Kuna nyuma kidogo, serikali ilikuwa imekuja na mfumo ule wa ajira kwa vijana.
Okay.
Vijana wanafanya kazi mitaani. Na ukiangalia ile time sana sana vijana wanaofanya kazi wanasimamiwa. Na ule uongozi hawezi kuruhusu vijana wataingia kwenye mihadarati.
Okay. Okay.
So unapata saa hii hiyo programu ikija ikaondolewa.
Okay.
Na hiyo sana sana imechangia vijana wengi sana kuingia kwenye mihadarati.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa unadhani jamii inafeli wapi sasa? Hawa vijana, jamii inafeli wapi mpaka katika hizi sababu zote wanaweza kupata huo upenyo na wanadili na mihadarati?
Kuhusu jamii sasa bado kuna changamoto kwa sababu ukiangalia wao mambo ya sahi ni tight kidogo, kwa sababu ni lazima hao watu wazima wao wataenda kutafuta na watoto ama wale vijana si wadogo vile wakuwa utawafungia kwa nyumba, wale pia wanaingia ingia mitaani, ndio unaona inachangia sana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hapo kwa jamii Inakuwa ni changamoto kwa sababu ili kijana aje venye unataka ni wewe mwenyewe venye utamwanza kumwanzia toka ni mdogo. Wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo unaona hapo kufeli kwao ni wanakosa kuwa control, kuweza kuwa control. Endapo wataweza kuwa control bado ni wadogo, huenda wakaja wakabadilika zaidi wakawa hawataingia.
Okay. Unanikumbusha story fulani kwamba kama miezi kadhaa iliyopita kuna video ilikuwa ina trend TikTok. Kuna kijana wa shule ambaye alipatikana baada ya kuwa amefungua shule, amerudi shule. Sasa pale kwa gate akapatikana kule ndani amevaa kama kajinsi hivi na kuna vibunda vibunda vya bangi kule ndani, yani na ni kijana tu wa high school, kijana mdogo lakini amebeba miburunguti ya bangi huko ndani. Unafikiri wewe, mbali na hawa vijana wenye wako huku nje, vijana ambao labda wanapatikana hata katika hizi mashule ya high school, inakuwaje yani mpaka nao wanafikiwa na shida kama hii na inawachukua kiasi hicho? Maana kiukweli hata huko pia mihadarati imefika.
Okay, labda kulingana na hapo venye umesema, mimi naweza sema nikaeka lawama bado kwa wazazi, kwa sababu inaweza kuwa ni biashara, hiyo ndio ipato ya mzazi, hiyo ya kuuza hiyo mihadarati, lakini isifikie mahali wa kuwa unamtuma mtoto wako kuwa enda ukasupply mahali fulani. Unaona? Sasa yule mtoto ukimfundisha ama ukimzoesha kusupply, yeye atajua kabisa mimi pia nikichukua kidogo nikipeleka kule shule, kuna vijana ambao wanatumia mihadarati na anajua akiwauzia atapata pesa. Kwa hivyo hapo naona bado kwa wazazi kuna hiyo changizo hapo.
So Presenter Sami 254.
Yes.
Tuseme kwamba sasa unajua kama kuna shida katika jamii, watu wengi wakiulizwa, kila mtu anasema viongozi, viongozi, viongozi. Wewe unadhani viongozi wanafeli wapi mpaka ishu kama hii ya mihadarati imeweza kuingia katika jamii?
Okay, hapo kwa viongozi, mi naona viongozi wamejaribu kufight sana kwa sababu nyuma kulikuwa na disco matanga. Na ukiangalia kwenye disco matanga ilikuwa ndo mihadarati inasambaa kwa wingi sana. Lakini serikali kama serikali wameamua kustopisha na hiyo hali naona wamejaribu kucontrol sana.
Okay. Na unaona ni wapi ambapo wanafaa labda waongeze bidii zaidi? Kwa hiyo umesema ni pale kwenye wamefanya kufikia sasa. Na tukizungumzia kuhusu viongozi pia nataka uweke paka asasi za usalama, nazungumzia kuhusu polisi, nataka uweke ndani wazee wa nyumba kumi, machifu, all the way mpaka hata bunge huko, gavana na rais. Ni vipi wanaweza wakasaidia katika hili jambo? Na pia usisahau kuongelea kuhusu NACADA ikiwa ni shirika linalo deal na mambo ya mihadarati.
Hapo bado kuna challenge kwa sababu ukiangalia serikali ilifanya juhudi kuchagua hata wazee wa nyumba kumi, ina maana wameingia mpaka mashinani kabisa. Lakini tukifuatilia hii scandal ambayo ilifanyika juzi hapa ya Shakahola imeleta changamoto sana pale, tukaona pale chini labda kuna utepetevu fulani pale, kwa sababu tukiangalia kunaweza kuwa kunafanyika jambo fulani huko ndani, ambapo pale chini, mtu wa chini kabisa, kuna mtu wa nyumba kumi pale, mzee wa nyumba kumi. Sasa tukichukulia kama lile swala lilishafanyika na mzee wa nyumba kumi yuko pale pale, lakini ikaenda mpaka watu wamepatikana, mili imepatikana mingi sana. Unaona? Sasa nikiona hapo kwa serikali bado kuna tatizo sana.
Okay.
Kidogo kuna tatizo kwa sababu wangerekebisha pale yule mtu wa chini au kuna venye watakuwa wana mawasiliano na yeye ya karibu, ingekuwa inasaidia.
Okay. Kwa hivyo ni kupata vizuri ni kwamba viongozi hasa hata hao wazee wa nyumba kumi wawe haraka sana wakiona shida kama hizi, wawe haraka kuripoti na waweze kuchukulia hatua za haraka, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Ukiwa kama mkazi wa Watamu, nikuulize sasa hapa Watamu, tuseme miaka 3 iliyopita na sasa, unaonaje? Unakumbuka wakati fulani ule video yetu ya kwanza kabisa kubwa kuweza kwenda viral ni ile ya wale vijana pale social hall walikuwa wakichukua zile methadone, ile dawa ambayo ilikuwa inawasaidia kufight hiyo hamu ya kula madawa ya kulevya. So nikuulize, miaka 3 iliyopita na sasa, unaona Watamu ikoje? Je, hii hali inapungua ama tutazidi kwenda kubaya?
Hali kuna utofauti imechange, lakini naona wale vijana bado wako na kazi ngumu sana, kwa sababu serikali ilikuwa imeleta dawa hapo Watamu, walikuwa wanatumia methadone, wanatumia hapa hapa, lakini lile swala lilikuja likastopishwa na ukarudishwa kule Malindi. Sasa hii unapata vijana wanang'ang'ana kuacha, lakini shida inatokea pale wa kuwa yeye ataachaje mpaka atumie ile methadone, na ile methadone ili uipate lazima uwe na pesa ya tikiti kwenda Malindi. Sasa unapata vijana pia wameingia mitaani wanaanza kuiba. Hao vijana wameanza kuwa wizi sana, wanaiba.
Okay.
Kwa hivyo kutokana na point yako ni kwamba angalau serikali ione huduma kama zile, kwa mfano zile zenye zilikuwa zikifanyika za kuwapatia dawa wenye wameathirika na mihadarati pia zirudishwe.
Ya, zikirudishwa itakuwa ni vizuri sana kwa sababu endapo kufika kule mpaka pesa na pesa hakuna, lazima kaibe, ina maana hatakuwa na kuiba tena pale.
Kwa unavyoamini Presenter Sami, je, inawezekana kwa mtu ambaye yuko addicted na mihadarati ama na hiyo mambo ya jaba na nini kuacha?
Inawezekana tena sana.
Okay.
Inawezekana tena sana.
Okay. Lakini inagharimu nini?
Kwa sababu ukiangalia vijana wengi ambao washapelekwa kwenye rehab, washaacha na mpaka wamerecover vizuri.
Okay. Lakini unadhani inagharimu nini ndo mtu awache? Yule mtu mwenye yani alikuwa yuko serious kabisa.
Kitu ya kwanza ni kuamua wewe mwenyewe. Wewe umeamua hii naacha, nabadilika hivyo.
Okay.
Bila kuamua hakuna venye unaweza kunini kubadilika wewe mwenyewe. Kwa hivyo uamuzi ni kuanzia wewe mwenyewe kwa mimi hii kitu sijapenda na hii kitu naiacha, naachana nayo pia nitakusaidia.
Okay. Haya, mtazamaji wa Watamu Online TV, endelea kutazama, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nataka upatie neno moja kijana ambaye ni wa hapa Watamu au kijana ambaye ni wa Kenya, hususan kuhusu swala hili la mihadarati.
Ningetaka kuongea na vijana wenzangu pale nje ambao wananitazama kwa saa hii. Tukiangalia, mimi hupenda kuwapa mfano sana hawa vijana, kuambia kuwa endapo wewe ni tajiri hapo ulipo, kitu ya kwanza haungependa kuajiri mtu ambaye ni mtu ambaye anatumia mihadarati. So kama wewe mwenyewe hauwezi kuajiri mtu ambaye anatumia mihadarati, sasa jiulize wewe mwenyewe, je, mimi ambapo natumia kuna mtu ambaye anaweza kuniajiri mimi? Sasa ukumbuke hiyo nafasi moja ambao wewe unajinyima kuajiriwa, kwa sababu ukiangalia mihadarati umeingia na huwezi kuacha. Kwa hivyo na ningependa wajaribu kubadilika, waache na wabadilike.
Okay. Okay. Asante sana Presenter Sami 254, Kusho Lamani ndio mimi. Segment ni Story Story, location Havila Garden City. Tunakusubiri wewe. Karibu sana.